Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ni moja ya halmashauri tisa zilizopo katika mkoa wa Pwani, na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ni moja ya halmashauri yenye fursa nyingi za kiuchumi na kiutalii. Tukianzia katika fursa za kiuchumi, halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ina eneo zuri ambalo linaweza likatumika kwa shughuli za mifugo, na kwa mkoa wa Pwani ni moja ya eneo pekee ambalo liko vizuri zaidi kwa sababu upatikanaji wa maji kwa ajili ya unyweshaji wa mifugo upo, hususani halmashauri hii na wilaya ya Kisarawe kwa ujumla imezungukwa na mto Ruvu. Kwa hivyo kwa maeneo ya upande wa kata ya Mafizi kuna fursa kubwa sana ya uwekezaji katika sekta ya mifugo. Na tukizungumzia katika sekta ya mifugo katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, mfugaji namba moja Tanzania wa ng'ombe wa nyama anapatikana katika wilaya ya Kisarawe na yupo katika eneo la Mafizi. Kwa hiyo moja ya fursa zilizopo ni katika swala zima la ufugaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo. Lakini pia yapo maeneo, na ukienda katika kata ya Mafizi tumeanzisha mpango maalum wa kutengeneza vitalu kwa ajili ya ufugaji, na mpango huu unaendelea kuakisiwa katika wilaya nzima kwa maeneo ambayo yapo katika vijiji 24 ambavyo vimetenga maeneo ya malisho. Kwa kuanzia tumeanzia na kijiji cha Mafizi na tutaendelea na maeneo mengine. Kwa hiyo kuna fursa hiyo, ni wakaribisho wa Tanzania wote kutoka maeneo mbalimbali waweze kufuata taratibu na kuweza kupata fursa hiyo. Lakini fursa nyingine ipo katika upande wa kilimo. Kwa upande wa kilimo, yapo maeneo mazuri sana ambayo kilimo kinachokubali ni kilimo cha mihogo, alafu kilimo cha korosho, na pia sasa hivi tumeanza kuweka mkazo zaidi katika kilimo cha ufuta. Haya yote ukiangalia sasa hivi ni mazao ya biashara, hususan ukiangalia soko kubwa linalohitaji muhogo kutoka China, na tayari wapo wadau mbalimbali ambao wameanza kununua zao hili la muhogo katika wilaya yetu ya Kisarawe. Lipo shirika kama la Canton ambalo limekuwa suluhu kubwa kwa wakulima wa muhogo. Wilaya ya Kisarawe ina bahati ambayo imepakana na National Park ambayo inaitwa Nyerere National Park. Zamani ilikuwa inatambulika kama Selous, lakini kwa mapendekezo na ushauri wa Mheshimiwa Rais alipendekeza, na nashukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha kwamba libadilishwe jina na kuwa Nyerere National Park, ambapo kuna mradi mkubwa sana wa ufuaji wa umeme wa Nyerere Rufiji Hydropower ambapo upo. Na katika fursa hii ya utalii kwa upande huu wa Kisarawe kuna fursa zipatazo ukizungumzia tasnia nzima ya utalii. Moja ni utalii wa picha, lakini utalii wa tamaduni ambazo zinapatikana katika wilaya ya Kisarawe. Kuna utalii pia wa uchongaji wa vinyago, au wataalamu kwa lugha ile ya Kiingereza wanaita carvings, lakini pia kuna mapango ya popo ambayo yanasemekana popo hao wanapatikana Kisarawe tu kwa upande wa Afrika. Lakini katika upande huo huo wa utalii, kwa upande wa Nyerere National Park kuna maeneo ya uwindaji kwa wawindaji wenyeji na yamekuwa yakitumika kwa kipindi kirefu sasa hivi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya fursa ambazo zipo katika wilaya ya Kisarawe na halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ambazo zinapatikana na Watanzania wanaweza wakazitumia. Na fursa hii ya utalii, sasa hivi watalii wengi wanapita njia ya Kisarawe. Walikuwa zamani wanapita njia ya Rufiji kwenda kuingia upande wa Nyerere National Park au Morogoro. Lakini ukiangalia fursa iliyopo ukipita kwa njia ya Kisarawe ni njia fupi kutoka uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, na pia ukipita njia hii unakutana na vionjo mbalimbali vya wilaya ya Kisarawe, tofauti na ukipita njia ya Rufiji au ukipita njia ya Morogoro. Ukipita njia ya Kisarawe una fursa ya kufanya utalii wa picha, lakini kuangalia mandhari nzuri ya wilaya ya Kisarawe ambayo ina miti mizuri na hali ya hewa yake ya uoto wa kijani kipindi chote cha mwaka mzima. Na pia katika upande huu huu wa utalii unaendana sambamba na uwekaji wa geti la kuingilia Nyerere National Park ambalo litawekwa katika kijiji cha Kitonga Chole. Kwa kuna geti litaongezwa pale. Hivyo kuna fursa nyingine katika kijiji cha Kitonga Chole Kwa ajili ya kuweka campsites, lakini na hoteli mbalimbali kwa ajili ya kupokea na kulaza wageni. Vile vile sambamba na hilo, halmashauri ya wilaya ya Kisarawe na wilaya ya Kisarawe iko karibu sana na uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja ambao umefanyiwa maboresho makubwa sana hivi karibuni na kuzinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kufunguliwa uwanja huo ambao utaruhusu ndege kubwa mbalimbali kuweza kuingia na kuongeza watu wengi wanaotoka mataifa mbalimbali kuja katika nchi yetu ya Tanzania kunatoa fursa kubwa sana kwa upande wa Kisarawe kwa ajili ya uwekezaji wa hoteli mbalimbali za kisasa, kwa sababu ukiangalia hoteli nyingi zimekaa upande wa Dar es Salaam, na Dar es Salaam sasa hivi wanaweza wakawa wanachelewa sana kwenda katika uwanja wa ndege, lakini kutokea Kisarawe kwenda uwanja wa ndege ni kilomita chache tu. Kwa hiyo kuna fursa hiyo ya uwekezaji wa hoteli mbalimbali za kisasa, lakini hata ukitaka kufanya utalii wa haraka haraka ule wa ndani ya siku moja, mgeni amekuja anasubiri ndege yake, anaweza akaja akapita njia ya Kisarawe akaenda mpaka Nyerere National Park na katalii na akarudi akaendelea na safari yake. Hizo ni fursa kubwa ambazo zipo katika upande wetu wa wilaya ya Kisarawe, lakini sambamba na hilo bado tunaendelea kuunga mkono juhudi ambayo imeshikiliwa kipaumbele sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Katika kuendea hilo, halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kwa kushirikiana na wananchi imetenga eneo maalum kwa ajili ya shughuli za viwanda, na mpaka sasa tayari kuna viwanda kadhaa vipo katika eneo hilo, na zilikuwa na changamoto zifuatazo. Eneo hilo lilikuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji, lakini ukiondoa upatikanaji wa maji kulikuwa na changamoto kubwa ya umeme. Lakini niwahakikishie Watanzania wote, serikali ya awamu ya tano chini ya Jemedari Dr. John Pombe Magufuli imedhamiria kutatua changamoto za Watanzania, imedhamiria kuhakikisha kweli tunafika uchumi wakati ifikapo mwaka 2025 na kuweka nguvu kubwa sana katika uchumi wa viwanda. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kuna mradi mkubwa sana wa maji ambao utasambaza maji katika mji wa Kisarawe, lakini pia katika maeneo ya viwanda ya Kisarawe. Na hivi tunavyozungumza, muda wowote kati ya mwezi huu wa 9 au mwezi wa 10, mradi ule utaanza kutoa huduma ya maji na maji hayo yatafika mpaka eneo la viwanda. Na pia serikali imewekeza nguvu kubwa sana katika kuhakikisha unapatikana umeme wa uhakika. Ukiuliza watu wengi historia, wanasema umeme wa Kisarawe ulikuwa unakatika katika sana, lakini serikali imechukua hatua kadhaa. Mojawapo imehakikisha kwamba umeme katika wilaya ya Kisarawe unakuwa ni wa uhakika. Imejengwa power station kubwa Gongo la Mboto ambayo inasambaza umeme mpaka wilaya ya Kisarawe, lakini pia katika eneo la viwanda la Kisarawe, eneo la Visegese, pia kuna eneo la power station, na sasa hivi wenzetu wa shirika la umeme Tanzania kwa maana TANESCO wapo wanaendelea na hatua mbalimbali za kujenga power station, lakini power station ya Gongo la Mboto inaweza kuhudumia viwanda vyovyote vitakavyoanzishwa katika eneo hili la Kisarawe. Na katika eneo hili la Visegese sasa hivi kuna kiwanda kipya ambacho mwaka huu mwezi wa 7 tulikwenda kuweka jiwe la msingi katika mbio za Mwenge wa Uhuru, kiwanda cha Chilambo ambacho kinajishughulisha na kuteketeza taka za kielektroniki. Kwa hiyo ni eneo zuri, ni eneo ambalo watu wa Tanzania wanaweza kuja kulitumia. Zile changamoto walizokuwa wanaziogopa kipindi cha nyuma zimeshakwisha, wanaweza wakaja kwa wingi. Lakini fursa nyingine ni wakaribisha Watanzania waweze kuja katika wilaya yetu ya Kisarawe. Halmashauri ya wilaya ya Kisarawe imepima viwanja vya makazi vipo katika eneo hili hili la Visegese. Changamoto ya maji sasa hivi ni historia ya kuhadisia vijana wetu watakaokuja baadaye na wajukuu zetu.